Ni katika uzinduzi wa mradi wa maziwa kwa manufaa ya watoto wa chekechea katika kaunti ya Machakos. Mradi huu na uliozinduliwa na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameusifia akisema utasaidia sana kuwapa motisha watoto kujiunga na shule za chekechea.
Program ya ECD ya chakula inaendelea na watoto watakuwa wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki. Hiyo ni kuhakikisha watoto wetu wamekuwa vizuri, na hata wakiambiwa waende shule awali, wanaambia mama, nivalishe niende wapi?
Mradi ukiangalia watoto wa ndogo saa hii katika kaunti yetu, I'm sure county commissioner will agree with us, we are going to have enrollment going up because we know watoto wetu watakula shuleni na pia watapata maziwa shuleni.
Wakulima nao wameahidiwa kuwa maziwa yao yatanunuliwa na serikali ya kaunti ya kufaulisha mradi huu.
Government expects this program to boost the earnings of our dairy farmers who will supply the milk. And we have already tumekubaliana na wale wanatuuzia maziwa wanunue maziwa kwa cooperative zetu. Tunaendelea na kupanga hiyo mikakati tumalize na wanunue maziwa kwa bei nzuri kutoka Machakos County.
Kwingineko, naibu kamishna wa kaunti ya Machakos David Rotich aliyefika katika hafla hiyo ameonya wazazi walio na nia ya kufika kwenye mashule na kuwafurusha walimu kwa madai ya matokeo duni.
Ningependa kutoa tahadhari na onyo kwa wale ambao watakuwa tempted kuingia mashule yetu kwa sababu ati wanafunzi hawakutenda vyema. Ningependa kusema ya kwamba hatutaruhusu hiyo na hatutakubali. Wale ambao watajaribu kuingia mashule yetu watakabiliana na sheria.
Hapa kuna watu wanaenda shule wanaanza kutoa walimu. Nikuulize kama mzazi, na mimi ni mzazi pia, mtoto wako mara mingi ukiangalia ile masaa wewe unakaa na yeye na yale masaa anakaa na mwalimu, yale masaa mengi ni gani? Si ni mwalimu? Sasa yule mzazi mkubwa ni nani? Si yule mzazi mkubwa ni mwalimu? Sasa sisi kama wazazi tukikuwa watu wa kudhulumu walimu, watatuchungia watoto wetu? Sisi hapa Machakos tumesema ni amani, amani, amani. Na mimi kama gavana wa Machakos, kama vile mumesikia DCC akiongea, sitakubali disruption ya mashule. Kama iko shida, tukae chini tuongee, tutatue, si ndio?
Anthony Muthiani, makala ya elimu na Undugu.